Akizungumza na machifu pamoja na wananchi waliojitokeza katika kijiji cha Ntungwa, mwenyekiti wa maadili kwa muungano wa jamii Tanzania MJATA, Chifu Melele kutoka Mbarali amesema ni marufuku kwa ramli chonganishi kwa nchi ya Tanzania, na kuanzia sasa waganga wa jadi watakaobainika wanafanya ramli chonganishi watashughulikiwa na umoja huo.
Tukisikia kamati ya maadili, mimi ndio napambana na maovu yoyote yale, wapiga ramli, mila potofu ni mimi. Mimi kila mahala napenya, maana yake niisha yali kwamba mahali popote pale nikiingia mimi nikupenya, nachotaka amani kwenye nchi.
Wakizungumza na EATV, baadhi ya waganga wa jadi mkoani Songwe wamekiri kuwepo kwa baadhi yao kupiga ramli chonganishi, ambapo pia wamesema kuwa wamekuwa wakilipishwa kodi kubwa bila kupewa elimu, huku wananchi wakiomba serikali kuendelea kuwapa elimu waganga hao wa jadi, kwani ndio wamekuwa wakiwapa huduma za kiafya kutokana na kutokuwepo kwa zahanati vijijini.
Yaani hato list hazitoki, ukitoa imetoa basi nenda nyumbani.
Sasa tungeliomba serikali ijaribu swala hili kurekebisha, wajadi wa mila wasifutwe na wasinyanyaswe.
Tunaomba tuwape elimu sasa. Hebu aminini kuwa nchi yetu ya Tanzania ili iwe salama, jukumu ni la kwetu sisi sote.
Aidha, mkoa wa Songwe unaongoza kwa mauaji yatokanayo na ramli chonganishi kwa mikoa ya nyanda za juu kusini. Kutoka mkoani Songwe, Manuel Kaminyoge, EATV.